Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kwa neno la Bwana? Ya, nataka nizungumze neno la Bwana. Haleluya. Niko mahali nazungumza habari ya ulimi, ulimi, ulimi. Haleluya. Ulimi. Na wiki iliyopita niliruhusu maandiko ya Biblia yazungumze pamoja nasi kwa habari ya ulimi ili ninapoanza kufundisha unanielewa. Kwa hiyo sitaki sana kurudi nilichokisema wiki iliyopita, na tafadhali sana naomba ukanisaidie kuingia katika ukurasa wangu wa YouTube na utayakuta mahubiri yale. Ukurasa wenyewe ni Bishop Dickson Mtalitinya. Ukiingia Bishop Dickson Mtalitinya YouTube utasubscribe na utapata mahubiri yale, lakini pia unaweza ukaingia katika ukurasa wa MTBC na utapata mahubiri yale. Sasa leo nataka nizungumze maana ya ulimi, maana ya ulimi kibiblia, maana ya ulimi kibiblia. Nataka nifundishe kidogo hapo ili kuhakikisha kwamba tunaelewana na tunakaa vizuri. Tulianza wiki iliyopita na andiko la Zaburi ya 34 mstari wa 11 mpaka ule wa 13. Zaburi ya 34 mstari wa 11 mpaka 13 anasema, njoni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Kwa hiyo alizungumzia habari ya kumcha Bwana. Ni nani atamanie uzima na atakaye kuishi au kuona siku nyingi. Kwa hiyo anapozungumza kumcha Bwana, anazungumzia nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani atamanie uzima na atakaye kuishi siku nyingi, afurahie mema. Alafu anasema mstari wa 13, auzuie ulimi wake na mabaya na midomo yake kusema hila. Kwa hiyo kumcha Bwana kunaanzia katika kuuzuia ulimi wako. Hebu mwambie jirani yako, kumcha Bwana kunaanzia katika kuuzuia ulimi wako. Ni muhimu sana ukajifunza kuuzuia ulimi. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 tuliona pia. Petro wa kwanza 3:10 anasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme uongo. Kwa hiyo ukitaka kuona siku njema, ukitaka kufurahia nyakati hizi, ni lazima uuzuie ulimi wako ili uweze kuwa na siku nyingi. Na tuliangalia katika kitabu cha Mithali sura ya 10, nilipitia maandiko mengi sana pale, sitaki kuyarudia, nawe unaweza ukayarudia tu kwa wakati wako. Angalia Mithali sura ya 13, nitasoma mstari wa 3 na ule wa 5. Mithali 13 mstari wa 3 na ule wa 5 anasema maneno haya: yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Kwa hiyo kila wakati unapotaka kuilinda nafsi yako, tuliona ni lazima ulinde kinywa chako. Yeye alindaye kinywa chake analinda nafsi yake, bali yeye afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Hapo mstari wa 5 anasema hivi, mwenye haki huchukia kusema uongo, bali mtu mbaya huwa anafanya haraka na karaha na kupata aibu. Yani anatibua watu, anasema sema watu na anaishia kupata aibu. Sasa ninazungumza kuhusiana na ulimi, na kwa kweli kuna maandiko mengi mengi sana, ninaweza nikayataja tu machache. Kwa mfano nilisema katika Mithali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 19 tuliona mambo 7 ambayo Mungu anayachukia, na matatu kati ya hayo yalikuwa ni yanayohusiana na matatizo ya mdomo. Mithali 12:22, Mithali 12:22 anazungumza hivi, 12:22, midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndio furaha yake. Kwa hiyo ukitaka kuwa mtu ambaye Mungu anakufurahia, hakikisha unalinda mdomo wako au unalinda ulimi wako. Zaburi ya 50 mstari wa 19 mpaka wa 21 anasema maneno haya. Zaburi ya 50 mstari wa 19 mpaka 21 anasema, umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako unatunga hila. Na kwa sababu hiyo 20, umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. 21 anasema, ndivyo ulivyofanya nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Yaani anachokizungumza Mungu hivi, ulipowasingizia watu, ulipowasengenya watu, alikaa kimya, ukajijua kwamba hakuoni, lakini sasa hivi atayapanga mbele ya macho yako. Nini maana ya Mungu kupanga mbele ya macho yako? Kile kile ulichokipanda kwa wengine, Mungu atasababisha wengine wafanye the same kwako. Kama ulitukana, utatukanwa. Kama ulisengenya, utasengenywa. Ndio maana yake. Ndicho anachosema. Anasema sehemu nyingine, anasema mmepanda upepo, mnavuna tufani. Kwa hiyo chochote unachokipanda utarajie utakivuna. Zaburi ya 58 mstari wa 3 anazungumza maneno haya. 58 mstari wa 3, angalia pale. 58 mstari wa 3 anasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Kwa hiyo mtu asiye haki huwa amejitenga tangu kuzaliwa kwake, tangu tumboni wamepotea, wanasema uongo. Kwa hiyo kuna watu hapa duniani tangia wakiwa tumboni wao ni waongo. Usiwafuate sana. Umeona pale? Umeona? Lakini nilipokuwa nasoma nikakutana na ile andiko la Yakobo sura ya 1 na mstari wa 26. Watu wengi wananiuliza, mchungaji, dini nzuri safi ni nini? Wengi wamekimbiliaga tu kuona yatima na wajane. Hebu angalia ili andiko tumelisoma vibaya. Aliangalia anavyosema. Anasema hivi, mtu akidhani ya kuwa anayo dini. Akidhani ya kuwa anayo nini? Dini. Anasema hivi, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, yani hakontrol, haushiki ulimi wake, hali akijidanganya moyoni mwake, dini ya mtu huyo haifai kitu. Kwa hiyo hizi dhambi za maneno au dhambi za ulimi kanisani tumeziona za kawaida, lakini Biblia inasema tukiendelea nazo mtu huyo mbele za Mungu hafai kitu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alafu ukisoma mistari inayofuata ndio unakutana na hayo mengine ambayo mmeyazoea sana kufanya, lakini yanaanzia hapo. Unaona wengi wamezoea dini iliyo safi na isiyotaka mbele za Bwana ni hii. Alafu anasema kwenda kutazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Wengi mmeshika hapa, lakini mmesahau mstari wa 26. Ili andiko linaanzia 26 anapouliza dini. Dini inaanza na ulimi. Ukiyafanya haya yote ya kwenda kuona yatima, ya kwenda sijui kuona wajane na kuwa mtakatifu, kujitenga na mawaa, wakati ulimi wako ni msengenyaji, ulimi wako ni muongo, Biblia inasema dini yako sio safi, haifai kitu. Na wengi mnadhani kitu, unakuta yani kati ya mama mchungaji, mama askofu, kati ya vitu ambavyo walokole na kanisa la Bwana, Wakristo na kanisa la Bwana tumevichukulia vya kawaida ni dhambi za ulimi, uongo, usengenyaji, ufitini, faraka, uzushi. Tumeziona za kawaida. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12, maandiko mengi sana anasema hivi. Angalia Yakobo 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Angalia anachokizungumza. Yakobo sura ya 3 anasema hivi, ndugu zangu, msiwe waalimu wengi, mkijua mtapata hukumu kubwa zaidi. Msiwe walimu wengi, kwa sababu kiwa walimu wengi utapata hukumu kubwa zaidi. Alafu anaendelea anasemaje mstari unaofuatia wa pili, anasema maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Kwa hiyo ulimi, ukiona mtu anajikwaa kwenye ulimi, jua huyo mtu sio mkamilifu. Na hapa mbele nitazungumza, watu huwa wananena kutokea moyoni. Yaani ulimi ni representation, ni kiwakilishi cha kile kilichoko moyoni. Kwa hiyo ukimwona mtu anaongea ovyo ovyo, maneno ya ovyo ovyo, tambua shida sio ulimi, shida ni moyo. Na nitazungumza hapo mbele, utanionea, maana utanielewa. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama lijamu. Ukiona mtu anajizuia kwenye maneno, tambua uasherati hauwezi ukamshika. Pombe haiwezi kumshika. Ukiona mtu anabwabwaja, anazungumza ovyo maneno, tambua ni rahisi sana huyo mtu kuanguka katika dhambi za ngono. Zinampiga chini dakika moja tu. Angalia mstari wa 3. 3 anasema hivi, angalieni twatia rijamu, yani tunafunga Nira, kile kishikio cha mdomo katika vinywa vya farasi ili wamtii. Na kwa hivyo tunageuza mwili wote wa farasi kokote tunakotaka farasi huyo aelekee. Mstari wa 4 anasema maneno haya tena, angalieni merikebu kubwa au magari haya tulionayo, ingawa ni makubwa kama nini, lakini na yanachukuliwa na upepo, yanaendeshwa na mafuta, yanaendeshwa na gesi kama nini, lakini yanaweza akageuzwa kokote tunakotaka kuyageuza kwa kauskani kadogo. Kauskani tukanageuza gari zima, lilori lizima, unakuta tu kauskani kadogo kanageuza kokote yule dereva anakotaka kaweze kwenda. Angalia mstari wa 5, mstari wa 5. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao unajivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo unavyowashwa unaweza kuwasha na kuteketeza msitu mkubwa. Kwa hiyo ulimi umefananishwa na moto. Kama moto unavyoweza kuteketeza msitu mkubwa, ulimi unaweza ukatuvuruga hapa. Mtu mmoja tu mwenye shida ya maneno anaweza akavuruga kanisa zima. Na kwa miaka yangu ambayo mimi nimekaa kama mchungaji, nimeona mengi. Mimi nimeona mengi. Mimi nime experience kuchunga kanisa kubwa. Nime experience kuchunga kanisa dogo. Na by the way, hili sio kanisa hili kwangu mimi sio kubwa. Hili kanisa hivi lilivyo bado ni miongoni mwa makanisa madogo ninayoyachunga. Yaani hili kanisa halijafikia hata moja ya 10 ya kanisa ambalo Bwana anataka tulichunge. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anataka tufike mahali tuna washirika wanaokaa hivi kama ninyi ambao mnakaa, lakini tuwe na washirika wengine wengi ambao wananifuatilia huko huko huko. Naanza kuiona hiyo Mungu anaifungua. Bwana asifiwe. Pale mahali ambapo wewe unaanza kuwa mchungaji wa mji. Bwana asifiwe. Mchungaji wa nini? Wa mji. Na sikiliza, sio kila mchungaji ana capacity ya kuchunga mji. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, sio kila mchungaji ana capacity ya kuchunga mji. Sio kila mchungaji ana uwezo wa kuchunga mji. Sio kila mchungaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja niwaambie, nina washirika wengi ambao hawako hapa lakini ni washirika wangu. Si kama mnanielewa nyewe watu. Yaani nina washirika wengi ambao hawako hapa lakini ni nini? Washirika wangu. Tukikwambia aina za ibada ambazo umekaa tu nyumbani afu unapokea simu, mtu anakuita kwambia, mchungaji, sasa ile biashara ndio nafungua. Sio mshirika wa hapa, na hata wakati mwingine hajaokoka, lakini wewe ndiye mchungaji wake. Kwa hiyo mchungaji, ninakuita, naomba uje uniwekee ile wakfu biashara kabla sijaanza kuitumia. Huyo ni mshirika wangu, pamoja na kwamba hajafika hapa na kuanza kuabudu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tufike mahali hapo tunakuwa mchungaji wa, na lazima uwe mchungaji mwenye moyo mpana, maana washirika hawafanani. Hivi mnanielewa? Washirika hawafanani? Hawafanani. Mwingine anakuita tu anakuambia nataka uje ufungishe ndoa yangu na ufungishe kwenye bustani, na ni mshirika wangu. Bwana asifiwe. Na unaenda kufungisha. Bwana asifiwe. Hivi nyewe watu mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Achilia wale ambao wanakufuata kisirisiri. Mchungaji, mimi nataka ukanibatize. Na ndio maana wakati najenga nyumba pale Mungu aliniambia jenga swimming pool. Mimi swimming pool ile sio chombo cha kujifurahisha. Pamoja na kwamba nitajifurahisha na kuogelea na watu wangu pale nyumbani, lakini ni madhabahu ambayo mimi Mungu aliniambia niiweke. Kwa hiyo mtu akija, awe kiongozi wa serikali, awe mwanasiasa, awe nani, ananiambia tu mchungaji, mimi nataka kubatizwa, namwambia njoo nyumbani. Kija nyumbani namwambia ingia hapo, badilisha nguo. Tunaingia pale, tunaendelea na ibada, tunabatizana, tukimaliza namwambia vaa vizuri, tuendelee mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sababu Mungu alinizuia kwenda kubatizia kwenye mito. Maana mwanzoni nilipata shida sana kwenda kubatizia kwenye mito. Baadaye nilipokuwa nakosa hiyo, nikaanza kutafuta swimming pools zilizoko hapa mjini, nikawa naenda. Lakini kila nikienda nikaanza kukosa amani. Mungu akaniambia saa yako ya kujenga nyumba ikifika, jenga swimming pool. Haleluya. Yaani nikikwambia mara ngapi mimi nimeingia kuogelea kwenye swimming pool lile, unaweza ukazihesabu. Ila nikikwambia mara ngapi nimeingia kubatiza watu, ndio utaweza kunielewa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwangu ni madhabahu.
Kwa hiyo Mungu anataka ufike mahali, tufike mahali, anasema vivyo hivyo kanisa la Mungu lifike mahali lione hii dhambi ya maneno kama dhambi ambayo inaweza ikaharibu watu. Anasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, unajivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo unavyoweza kuwasha msitu mnene. Alafu mstari wa 6 anazungumza maneno haya, nao ulimi ni moto. Hebu ngeukie yako mwambie ulimi ni moto. Anasema ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Kwa hiyo uovu wote, oh my God, ulimwengu wa uovu ni ulimi. Hakuna ngono yoyote inafanyika mahali bila ulimi. Hivi mnanielewa? Unaanza ulimi na maneno na maneno na maneno na maneno yanawapelekea kufanya mnachokifanya. Ulimi anautaja ni ulimwengu wa uovu, umewekwa katika viungo vyetu. Kwa hiyo oh my Lord, nimewaambia watu asubuhi, Mungu katupa ulimi kwa sababu mbili, au mdomo kwa sababu mbili. Moja kula, namba mbili kuongea. Moja kuonja ladha ya chakula, namba mbili kuongea. Bwana asifiwe. Umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Kwa hiyo unajisi katika mwili wa mtu unazaliwa katika ulimi. Ulimi unapelekea mambo yote. Unaotia unajisi. Nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Unawasha moto mfululizo wa maumbile. Sasa kama sijui kama mna moto mfululizo wa maumbile unaotajwa hapa ni hisia za kingono zinawashwa na ulimi. Hisia za hasira na kila kitu zinawashwa na ulimi. Kupigana na kila kitu kunawashwa na ulimi. Anasema unawasha hisia zote mfululizo za maumbile, nao uwasha moto na jehanamu. Ulimi sio kiungo kingine. Watu tumejitahidi sana kuvaa, ficha nyonyo zako, ficha hapa watu wasikuone, yani pafiche, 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 lakini tumesahau kuficha midomo yetu. Mpaka wakati ule wa corona tukaletewa zile nini? Maski za kuvaa hapa midomoni angalau tuonyeshe kwamba funika, lakini bado tulikuwa tunaweza kufanya kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari wa 7 anavyosema. 7 anasema hivi, 7, maana kila aina ya wanyama na ndege na vitambaavyo na vitu vyote vilivyomo baharini na nchi kavu, kama simba, nyoka, majoka makubwa na kila kitu vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Angalia mstari wa 8. 8, bali ulimi hakuna awezaye kufanyaje? Ufuga. Anaenda mbali, anasema ni uovu usiofanyaje? Usiotulia, umejaa ndani yake sumu ya nini? Ya mauti. Yaani hayo maneno hayo, kuna mtu unamwambia neno mama, kesho anataka kujiua. Mimi nipokea watu wengi sana hapo ofisini kwangu, wananiambia mchungaji, maneno niliyoambiwa mimi naona tu nisiishi. Maneno niliyosemea naona tu nisiishi. Baba yangu maneno aliyoniambia, baba sioni sababu ya kuishi. Sumu iletayo mauti. Alafu anaendelea mstari wa 9, angalia pale 9, anasema kwa huo ulimi tunamwabudu Mungu Baba yetu, na kwa huo huo ulimi tunalaani. 10, angalia 10 anasemaje? Katika kinywa kile kile panatoka baraka, na katika kinywa hicho hicho panatoka laana. 11 anasema maneno haya. 11, je, chemchem katika jicho moja linatoa maji matamu na maji machungu? Yaani sisi huku duniani hakuna mahali popote utakuta mahali panatoka maji matamu na maji machungu. Hakuna mahali utakuta panatoka maji ya moto na maji ya baridi. Huwezi. Lakini ulimi unatoa vyote. Ndio uone nguvu ya ulimi. 12 anasemaje pale? 12 anasema hivi, ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika chemchemi haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Lakini ulimi unaweza ukavifanya hivi vyote. Ndani ya mtu mmoja panaweza pakatokea uovu, na ndani ya mtu mmoja pakatokea laana. Ndio uelewe nguvu ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia Mithali 17 mstari wa 7. Mithali 17 mstari wa 7. 17 anasema maneno mazuri hayapendezi kinywani mwa mpumbavu, seuze midomo ya uongo kinywani mwa mtu mkuu. Yaani vivyo hivyo mtu mkuu hawezi akanena maneno ya upumbavu. Kwa hiyo unaweza akanena maneno akawa na midomo ya uongo. Watu wakuu hawatakiwi kusema uongo, lakini wewe mbona unasema uongo? Angalia katika kitabu cha Mithali 18 mstari wa 7. 18 mstari wa 7. Na kusomea tu maandiko alafu niende mbali zaidi. Angalia 18:7. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Kinywa ndio uharibifu wako. Bwana asifiwe. Oh, unajua mchungaji, mimi mtumishi wa Bwana. Oh, nini? Sikiliza, mtu mmoja, kuna nabii mmoja Isaya. Wangapi mmesha kusoma habari za Isaya? Isaya ametumika sura ya kwanza, yuko anajiona yuko sawa. Sura ya pili yuko sawa. Sura ya tatu yuko sawa. Sura ya nne yuko sawa. Ya tano yuko sawa. Ilipofika sura ya sita, Isaya ndio anazungumza kwa mara. Angalia pale Isaya 6 mstari wa kwanza. Unaona, inawezekana hii yote ikawa ni miaka. Yaani unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, umetumika miaka na miaka, lakini una shida ya mdomo. Una shida ya ulimi. Mimi nahubiriki, mimi ni mtumishi wa Bwana. Sikiliza, unaweza ukawa unahubiri lakini una shida ya ulimi. Angalia Isaya, nikuonyesha hapa. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7 tusome. Anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi, kiti kilicho juu sana, kimeinuliwa sana, na pindo la vazi lake linafunika hekalu. Huyu ni Isaya. Baada ya sura 6 5 zilizomtangulia amemtumikia Bwana. Mwaka huu anamuona Bwana. Angalia mstari wa pili. Mstari wa pili anasemaje? Juu yake walisimama maserafi na makerubi, anaona makerafi. Yaani ni muonaji. Anaona maono. Anaweza akatabiri. Huyu ni Isaya. Yote haya anayaona. Oh, naona katika maisha yako. Oh, sijui nani. Akasema, yani anaweza akafanya vitu vyote vya kiroho Isaya alikuwa anafanya. Angalia mstari wa 3. Anasema wakaitana kila mmoja au anaona malaika wanavyotenda. Mstari wa 4, angalia wa 4. Wa 4 anasemaje? Na misingi ya vizingiti ikatikiswa. Yani walipokuwa anaona, anasikia mpaka sauti ya Bwana, anaona vinavyotendeka katika ulimwengu wa roho. Mtumishi wa Mungu Isaya huyu. 6 5 5 anasemaje? Anasema ndipo niliposema. Isaya alipoyaona haya yote, mtumishi wa Bwana mwenye uwezo wa kuona, mwenye uwezo wa kutabiri katika maisha ya watu, ndipo niliposema ole wangu mimi, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Isaya baada ya udhihirisho wa kimungu, baada ya kutumika na Mungu, ndio anakuja kugundua, oh, pamoja na utumishi ndio mimi nina midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi. Sikiliza, unaweza ukawa na matatizo ya dhambi za ulimi na bado ukamuona Mungu kama Isaya alivyokuwa na. Kwa hiyo usijidanganye, mimi ni mtumishi, mimi mwimbaji, mimi mpiga vyombo, mimi shemasi kanisani, mimi mchungaji, mimi askofu. Unaweza ukawa ni askofu, lakini una tatizo la midomo. Una maneno machafu. Angalia mstari wa 6. Kisha mmoja wa wale maserafi akaruka akanikaribia, naye akachukua kaa la moto mkononi mwake, akalitwaa na koleo juu ya madhabahu. Alafu mstari wa 7 akafanyaje? 7, akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Wakati ule walikuwa wanafunika dhambi kwa sababu Kristo Yesu hajaja, lakini kwa leo tungesema na dhambi yako imeondolewa. Kwa hiyo unaweza ukawa mpaka ni mtumishi unatumika madhabahuni, na tunawaona watumishi wengi wazuri wanatumika madhabahuni, neema, kipawa, karama ya Mungu iko juu yao, lakini watu waliojaa midomo michafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia Mithali 17 mstari wa 4. 17 mstari wa 4, alafu nisogee sasa mbele nianze kuzungumza nini maana ya ulimi. 17:4 anasema mtenda mabaya husikiliza midomo ya waovu, na mwongo hutega sikio lake kusikiliza ulimi wa madhara. Kwa hiyo Lazima ufike mahali ujue kwamba kuna vitu kama hivyo. Kwa mfano, mimi moja kati ya vitu naviona sana kwa watumishi wa Mungu wanaotumika madhabahuni, kuzushia. Tutakuja kujifunza hapo mbele aina ya dhambi za maneno. Mojawapo ni dhambi ya uzushi. Dhambi ya uzushi. Nimefuatilia huduma za watumishi wengi wakubwa hapa ulimwenguni. Hakuna yeyote ambaye huduma yake ilienda smooth hivi bila kuzushiwa mambo yasiyokuwepo. Nakumbuka wakati kuna mtumishi mmoja hapa Tanzania, sitaki kumtaja, lakini wakati anainuka na huduma yake imeshamiri, iko kwenye peak, watu walikuwa wanatembea na kuzungumza, anajoka chumbani kwake, ana kila kitu sijui nani pale chumbani kwake, yuko mtumishi wa Mungu. Lakini ukienda ukifuatilia maisha ya mtumishi yule, hakuna. Hakuna. Watumishi wengi wameitwa mafreemason. Mimi miongoni mwao. Na nina ushahidi na ushuhuda. Watu kadhaa wamekuja hapa, wengine wamekaa. Niliwaambia Jumapili iliyopita, aina mchungaji mmoja wapo alikuja kwenye annual conference hapa, akawa anakaa pale nyuma ili nikianza kufanya vitu vya kifreemason akimbie. Baadaye akanifuata mwenyewe ofisini. Watu kadhaa wanasema unaiona mpaka ile pete amevaa, hii pete hii nimevaa, eti hii ni pete ya kifreemason. Sijui ulikuwepo wakati naenda kuitafuta. Nyote hapa ni mashahidi. Nyote hapa ni mashahidi. Siku mimi nawekwa wakfu hapa kanisani, hapa mbele yenu, hapa madhabahuni, huyu mama moja kati ya zawadi alinipatia, alinipa pete hii. Sasa mkiniita Freemason kwa sababu ya pete hii, ina maana nataka kuniambia huyu mama ni mkuu wa Freemason. Tena siku mama huyu ananiambia nataka nikupe zawadi, nikamuuliza nini? Akaniambia zawadi ya pete. Nikamwambia we, usiniingize kwenye matatizo. Nikamwambia kama unanipa zawadi ya pete twende wote. Hii pete tumeenda Arusha kwa sonala gani pale? Yule muhindi mmoja pale sonala. Sonala mmoja, watu wengi mnaenda kununua pete hapo. Tukaenda nikachagua kila pete. Mama alikuwa anataka kununua pete kubwa zaidi ya hii na ina malembo lembo mengi hapa. Nilimkatalia. Nikamkatalia, nikamwambia mama, hiyo unaniletea matatizo. Utaniletea maswali makubwa. Hii hapo nikaitoa hapo. Mama kati ya vitu anapenda nivae, anapenda nivae chain. Nivae ile chain la gold hapa hivi. Yaani ndio furaha ya mama yenu, mimi nivae nini? Lakini leo nikiivaa chain hapa mtasema si uliwaambia alianza na pete. Alianza na pete, sasa kaongeza upako wa nini? Yes, amepata cheo kipya kwenye ulimwengu wa roho. Mtasikia watu wanasema Bwana asifiwe, lakini hii ni pete ya zawadi. Yaani, can you imagine kuna mtu anasema akiwa anahubiri eti anaishikashika hivi, jamani. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, hizi pete za ndoa kama hii, kuna mtu angalia ni pete lake lile la ndoa analolivaa likubwa. Mimi nilikuwa na pete kubwa zaidi ya hii, nzuri. Hizi pete nilizinunua mbili, mama waonyeshe ya kwako. Nilizinunua mbili pamoja na pete ya mama hii, mama huyu mwaka 2000. Asante. Hii pete hii hapa, hii pete hii ya mama hii. Hii pete nimeinunua mwaka 1990 na 2001. 2001 ndio nimenunua pete hii nikimvalisha huyu mama pete ya uchumba. 2001 ndio nilifanya hii pete hii. Hii pete nimeinunua kwa masonara wa Kariakoo. Nani pale wa Lemsi. Nimenunua Lemsi hii mwaka 2000 na ngapi? Na kuna mabinti hawatawahi kuvalishwa pete yenye uwezo kama hii. Bwana asifiwe. Nikanunua pete mbili, moja ni hii na pete yangu nyingine moja. Wakati tumeanza kanisa hapa ninabeba maspika na kila kitu, nikaitoa mfukoni, nikasema hii pete yangu nilikuwa naipenda sana, nisiharibu. Nikaivua, nikamwambia Aaron nishikie. Kubwa kabisa. Tumemaliza kupanga maspika na kila kitu, ndio kanisa hapo mwanzoni mwanzo. Namuuliza Aaron, pete yangu iko wapi? Kujikagua mifukoni, haipo. Pete yangu imepotea. Mama akaniambia uwezo ukavaa pete kadogo. Kwa hiyo tukarudi tena Arusha, nikaenda kununua pete hii. Hizi ni pete za ndoa. Hizi za ndoa. Sasa wewe ukiziona za uchawi hizi umepotea space. 2001 wakati nazinunua hizi pete, nilikuwa najulikana kokote mimi? Nilikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu, mimi ndo nanunua hiyo pete. Haya, Wakati huo utasemaje? Sasa leo nikivaa mkufu kama wa dada ule, tamani nivae mkufu kama hilo lenye limsalaba hapa la gold. Mpaka kwenye gazeti nitaandikwa. Acheni maneno ya uzushi. Uzushi. Watumishi wa Mungu wanatumika sana kwa maneno ya uzushi. Sana. Na wanaona jambo la kawaida. Yule Freemason, ulikuwepo wakati anapewa cheo cha Freemason wewe? Ulikuwepo? Au mnakutanaga basi wewe, mtu akikwambia ni Freemason jua na yeye basi tunakutanaga naye huko. Amejuaje? Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ngoja nizungumze kidogo. Nini maana ya ulimi? Nini maana ya ulimi? Ukisikia ulimi tunapozungumza sasa mchungaji, ulimi, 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 ulimi. Nini maana ya ulimi? Ulimi kibiblia ina maana mbili. Ulimi kibiblia ina maana mbili. Maana ya kwanza ya ulimi ni hii. Ulimi ni kiungo cha mwili. Kiungo cha mwili. Ulimi ni sehemu ya mwili inayotumika katika kuzungumza, lakini inatumika katika kuonja chakula na kula chakula. Ukiwa hauna ulimi, kweli utakula, lakini hautakula kama mtu wa kawaida. Utatakiwa ufungiwe milija ndio ule. Kwa hiyo ulimi, maana ya kwanza, ni sehemu ya mwili inayotumika kuonja chakula na kuzungumza. Hii ndio ulimi. Maana ya kwanza ya ulimi, sehemu ya mwili. Angalia katika kitabu cha Yakobo 3 pale sura ya 3 na mstari wa 5 tumesoma. Anasema kadhalika, Yakobo 3:5, kadhalika na ulimi ni kiungo kidogo, lakini nao unajivuna mavuno au majivuno makubwa. Kwa hiyo maana ya kwanza ya ulimi ni sehemu ya mwili inayotumika kuonja chakula au kula chakula na kuzungumza. Na maana ya pili ya ulimi, ulimi ni mfano au nizungumze, ulimi ni usemi au maneno ya mtu. Ulimi ni usemi au maneno ya mtu. Na haya ndio utayakuta sana kibiblia yameandikwa, usemi au maneno ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika kitabu cha Mithali sura ya 18 na mstari wa 21. Mithali 18:21 anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo maneno ya mtu ndio yanaweza yakaamua uzima na maneno ya mtu yakaamua mauti. Kwa hiyo ulimi ni usemi au maneno ya mtu. Bwana asifiwe sana. Haya maneno wakati mwingine ni maneno ambayo mtu anayo, namna maana nyingine ni namna ambavyo mtu anazungumza, ushuhuda ambao mtu anautoa, au mwelekeo wa moyo unaojidhihirisha katika maneno. Narudia, ulimi ni usemi au maneno ya mtu ambayo yanaonekana kwa maneno ambayo mtu anazungumza. Sawa? Maneno ambayo mtu anazungumza. Namba mbili, namna mtu anavyozungumza. Kwa hiyo kuna maneno lakini kuna namna, tonation. Kwa mfano, Victor njoo. Kaa tu hapo. Nataka nionyeshe tonation. Kaa tu pale. Alafu kuna mtu, Victor njoo. Umesikia eh? Hizi ni tonation mbili tofauti. Ya kwanza ni soft, nyingine inaonyesha nyuma yake hasira. Victor anapokuja kwangu, ile ya kwanza Victor njoo, anajua nimeitwa kwa upendo. Lakini ile hilo neno Victor njoo nimelisema kwa tonation ya hasira, linaonyesha kimeumana. Mzee mpaka ameniuma hivi, amenisemesha hivi. Tonation. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa namna ambavyo mtu anafanyaje? Anazungumza. Kwa mfano, baba unaweza kuingia nyumbani, hiki chakula kikoje leo? Neno zuri, amezungumza polite, si ndio? Sijakielewa. Alafu neno hilo hilo, chakula gani hiki? Kikoje hiki leo? Anajua, vipi?
Nimeshaonyesha hasira, chuki alionayo ndani ya nini? Ya toneshe. Toneshe. Kwa hiyo namna anavyozungumza inaitwa pia ulimi. Tuko sawa? Lakini ushuhuda wa mtu, ushuhuda wa mtu. Mtu anaweza asiwe na maneno mengi, lakini akasimama hapa akawaonyesha kitu. Kwa mfano dada anasimama hapa alafu anawaonyesha tu mkono hivi, ana pete ya harusi. Mnajua nini? Kaolewa, si ndio eh? Kafanyaje? Ushuhuda wa mtu ni maneno pia au ulimi. Tuko sawa? Na namna ya tatu ni elezeo la moyo wa mtu linaloelezewa katika maneno. Kwa maneno mengine, shida ya maneno sio shida ya mdomo, ni shida ya moyo. Mtu yeyote anayetoa maneno machafu mdomoni asije akakudanganya kwamba moyo wake ni mzuri. Shida iko moyoni. Tuko sawa? Nasema tuko sawa? Tuko sawa jamani? Kwa hiyo aina hii ya pili au maana hii ya pili ya ulimi haizungumzii ulimi kama kiungo, bali inazungumzia ulimi kama uwezo wa maneno yenye uwezo wa kuleta uzima au uharibifu. Kwa hiyo ulimi ni nini? Uwezo wa maneno ya mtu kuleta uzima au kuleta uharibifu. Yanaitwa pia ulimi. Tuko sawa mpaka hapo? Na ulimi, ukisikia neno lolote ulimi, kuna sifa nne za ulimi zimetajwa katika Biblia. Sifa nne za ulimi. Ya kwanza kama unaandika, ulimi una nguvu. Iwe nguvu ya kuleta jambo zuri au kuleta jambo baya, lakini ulimi una nguvu. Mtu asije akakudanganya kwamba ulimi hauna nguvu. Ulimi una nini? Una nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari Mithali sura ya 18 mstari wa 21. Mithali 18:21. Mithali 18:21. Anasemaje pale? Mithali sura ya 18:21. Mauti na uzima viko katika uwezo. Kwa Kiingereza, they are in the power of the tongue. Maisha, uzima na mauti viko katika nguvu ya ulimi. Kwa hiyo ulimi una nguvu. Una nguvu gani? Una nguvu ya kujenga au kubomoa. Una nguvu ya kubariki au kulaani. Una nguvu ya kutia moyo au kukatisha tamaa. Kuna mtu unamsikiliza unatiwa moyo. Kuna mtu unamsikiliza unakata tamaa. Kuna mtu unamsikiliza unajengeka. Kuna mtu unamsikiliza unabomoka. Kuna mtu unamsikiliza unabarikiwa. Kuna mtu unamsikiliza unaondoka na laana. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sifa ya kwanza ya ulimi, una nguvu. Sifa ya pili ya ulimi, ulimi unaweza kutumika kwa ajili ya mema, lakini ulimi unaweza ukatumika kwa ajili ya mabaya. Sifa ya pili ya ulimi. Kwa hiyo sio ukasema nimeokoka tu, ulimi wangu uko sawa. Unaweza ukatumika kwa mema, lakini unaweza ukatumika kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso sura ya 4 mstari wa 29 anasema maneno haya. Waefeso 4:29, neno lolote ovu lisitoke vinywani mwenu. Neno lolote ovu lisitoke moyoni mwako. Kwa hiyo unaweza ukawa umeokoka, lakini neno likatoka kinywani mwako lililo ovu. Kwa maneno mengine, ulimi unaweza ukatumiwa na Mungu, lakini pia ulimi unaweza ukatumiwa na shetani. Geuke jirani yako, mshike, mwambie jirani, ulimi unaweza ukatumiwa na Mungu na unaweza ukatumiwa na shetani. Ngoja nikuonyeshe. Mungu huwa anautumia ulimi, kwa mfano kama hapa sasa hivi kuhubiri. Unasikia nahubiri na babiri. Mungu anautumia ulimi sasa hivi kuombea watu. Mungu anautumia ulimi kufanya ibada. Mungu anautumia ulimi kuabudu. Mungu anatumia ulimi kuimba. Mungu anatumia ulimi kufundisha. Mungu anatumia ulimi kuhimiza. Mungu anatumia ulimi kubariki. Unaona, haya yote ni mambo ambayo Mungu anafanyaje? Anaweza akautumia ulimi wako ukafanya, ukaimba, ukafanya ibada, ukasifu, ukabariki, ukamtukuza Mungu, ukafanya mambo na mengine mengi yanayofanana na hayo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Na kwa namna hiyo unaweza ukautumia ulimi katika mambo mazuri ya kuwajenga watu, kuwaimarisha watu, kumpenda mke wako, kumwambia maneno mazuri. Ndio anasemaga mwanamke anahitaji nyama ya ulimi, yani anahitaji maneno mazuri. Anataka hivyo, umenielewa? Hivyo. Hivyo namna ya kwanza. Lakini ulimi unaweza ukatumika na shetani. Kwa mfano, shetani anaweza akautumia ulimi kufanya uongo. Shetani anaweza akautumia ulimi wako huo kufanya umbea. Shetani anaweza akautumia ulimi wako huo kutukana, matusi. Shetani anaweza akautumia ulimi wako kuleta fitina. Shetani anaweza akautumia ulimi wako huo kusingizia. Nilimuona kabisa. Pastor, nimesoma message, zile message nimeziona mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huwa namwambia mke wangu, unajua kama wapenzi kuna message huwa mnatumiana. Kuna message nyingine akinitumia namwambia mama nimeiona, alafu tunaifuta kwa sababu hii simu yangu inaweza ikachukuliwa na mtu yeyote. Pastor, kodi fulani tumetuma huko kwenye nani, imekuja kwenye simu yako, tunaomba tuiangalie. Unawapa watu wa media. Wanaenda nayo simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna message nyingine ukikutana nazo ni majanga. Akiziona sema, pastor, kuna mwanamke fulani namtumia. Hiyo message nimetumia na mke wangu. Yeye anaweza asitafsiri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye simu yangu ukitafuta Pastor Elizabeth hutawahi kumkuta. Kwenye simu yangu ukitafuta Pastor Elizabeth utafanyaje? Hutawahi kumkuta. Yaani hayuko Pastor Elizabeth huko. Hakuna mahali popote nimemsave Pastor Elizabeth. Hutawahi kumkuta. Lakini nimetafuta jina fulani. Ambalo wewe ukiliona utaona nimeona message fulani imeandikwa ice cream baby na ina vi-emoji vya love. Pastor hajatulia. Nimeona kwa macho yangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio namna, ndio ambavyo mimi nimemsave mke wangu ice cream baby. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanamume wa kwako umemtaja Mama John. Mwanamke naye kamwandika mume wake sponsor. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani anaweza akautumia ulimi kufanyaje? Kwa hiyo sifa ya pili ya ulimi, ulimi unaweza ukatumiwa na Mungu, lakini ulimi unaweza ukatumiwa na nani? Na shetani. Bwana asifiwe. Namba tatu, sifa ya tatu ya ulimi, ulimi huwa unaonyesha hali ya moyo. Ulimi unaonyesha hali ya moyo. It shows the state of the heart. Na ndio maana mimi kwa kawaida nahitaji kitu mtu aongee na mimi dakika 5. 5 minutes. Dakika 5. Akiongea na mimi dakika 5 tunajua hali ya moyo wake. Sikiliza, ulimi hautawahi kukudanganya. Hata kama mtu anakuficha, akianza kuzungumza, moyo huo unajiexpress kupitia ulimi. Unashangaa tu mtu anakuambia mchungaji sikuumia, alafu anaanza kuzungumza, alafu unaona machozi. Alafu unasikia sauti inaanza kubadilika, inakuwa ya kwikwi. Unajua huyu hata kama ananiambia hajaumia, maneno yanazungumza kitu kingine. Mchungaji alijaniumiza kabisa, alafu machozi yanatoka. Mchungaji alijaniumiza kabisa, alafu sauti inabadilika. Alikuwa anaongea kawaida kabisa, mchungaji mimi hili jambo alijaniumiza kabisa. Mchungaji unajua nimevuka, Bwana asifiwe. Haya sio maneno yangu. Mathayo sura ya 12 mstari wa 34 anazungumza hivi. 12:34 Mathayo anasema hivi, anasema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu kinafanyaje? Jamani, kinywa cha mtu kinafanyaje? Soma pamoja nami. Kinywa cha mtu kinanena nini? Ya ujazayo moyo wake.
Kwa hiyo mtu anachokuambia mchungaji, neno limetoka tu kwa bahati mbaya. Hakuna, hakunaga neno inatoka kwa bahati mbaya, liko moyoni. Kinywa hakidanganyi. Mshamba wewe. Mchungaji nisamehe, nimesema tu kwa bahati. Leo asubuhi nimecheka kweli, kijana mmoja nimemsalimia hapo tu, unajua kabla hatujaanza ibada huwa nakutana na wahudumu wote. Kwa hiyo kijana mmoja mhudumu wangu hapa nikamsalimia vizuri, nikamwambia habari ya asubuhi, anasema habari, nimuita fulani, sitaki kumtaja jina. Nimwambia, akasema poa. Akasema mchungaji, akabadilisha akasemaje? Safi. Yaani fulani vipi? Poa. Ya mchungaji hapana hapana. Safi. Yaani moyo tayari ulishaeleza, umeeleza kupitia neno. Mnanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako unazungumza sana. Ngoja niseme na wanaume wenzangu mlioko hapa, sikiliza. Kati ya vitu unatakiwa kuvifanya katika maisha yako ni kujifunza kumsikiliza mke wako. Kumsikiliza katika namna ya kujua umbali kiasi gani kaumia, ili ujue namna ya kuponya. Communication ndio nini? Mawasiliano. Mawasiliano sio uwezo wa mtu kuzungumza, bali mawasiliano ni uwezo wa mtu kusikiliza. Power to listen. Na ndio maana waliokuja niwahudumie mimi pale ofisini kwangu wanajua nimejitoa sana kuwasikiliza watu. Yaani mtu anaweza kaongea masaa mawili na mimi namsikiliza tu. Namsikiliza tu. Kwani ninachokuwa ninamsikiliza nataka kujua kilichojaa ndani ya moyo wake, na hata kumuomba Roho Mtakatifu anisaidie niweze kumsaidia. Moyo. Moyo. Ulimi unaonyesha hali ya moyo wako. Moyo unaopenda utatoa mdomoni ulimi mazungumzo ya mapenzi. Moyo wenye chuki mdomoni itatokea chuki, maneno ya chuki. Moyo wenye imani mdomoni yatatoka maneno ya imani. Mtu asije akwambia mimi ni mtu wa kiroho, ninasoma neno sana, Bwana yuko. Ukikaa naye siku nzima au dakika 5, dakika 10, usikii neno lolote la kimungu, huyo sio wa kiroho. Hata kama panashika rabashata kakasata mekekeke kikikikiki yatatata, akimaliza hapa msikilize anaongea nini. Akishuka tu hapa, maana hapa ni mahali pa maonyesho. Mahali pa nini? Madhabahuni. Hakuna mahali pa maonyesho kama madhabahuni. Bwana asifiwe sana. Mahali pa nini? Mama, mi kila siku nakutana na watu wananiambia tunakujua wewe, tunakuona wewe, tunakufuatilia wewe. Hey, kumbe kuna watu wananiona wananifuatilia hata siwajui, kwa sababu hapa ni mahali pa nini? Maonyesho. Na unaweza ukapatumia kwa ajili ya maonyesho, lakini unaweza ukapatumia kwa ajili ya kujenga watu. Vijana nisikilizeni, usioe mtu au kuolewa na mtu kwa sababu anahudumu madhabahuni. Wengi wanachokiwakilisha hapa madhabahuni sio uhalisia wa maisha yao. Janielewa ninachokizungumza mimi? Madhabahuni hapa huwa kuna machozi tu yanakuja. Na ukikaa hapa utaona jamaa akiombaga linalia lile. Yule dada we huyo mtu mkute kwenye maombi yake mkavu kavu, hana chochote. Dada kajaro akiimba kakorasi tu kidogo ameandika shakarabashata kajaro sana. Wewe zisikuvute, don't be attracted na hizi demonstration za hapa madhabahuni. Ulimi, maneno yanaonyesha hali ya moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya nne ya moyo au ulimi, samani ya ulimi ni hii: ni ngumu kuutawala ulimi. Ngoja niseme neno gumu kidogo. Hauwezi kuutawala ulimi, wewe huwezi. Namna pekee ya mtu kuutawala ulimi ni kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hauwezi kuutawala ulimi. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 8 anasema hivi, lakini ulimi hakuna mwanadamu awezaye kuufuga, hakuna.
Yohana 15:5 anasema pasipo mimi ninyi hamwezi jambo lolote. Unahitaji Mungu akuwezeshe kuutunza au kuuchunga ulimi wako. Ufunuo Yohana 3:20 anasema hivi, tazama nagonga, mtu akifungua. Unafungua wapi? Niwaulize, unafunguaga wapi? Yesu anapogonga unafunguaga wapi? Moyo. Yesu akiingia ndani yako, akakaa ndani yako, maneno yanayotoka kinywani mwako yatakuwa mazuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 anasemaje? Mithali 4:23 anazungumzaje? Mithali 4:23 anasema hivi, linda moyo wako kuliko chochote unachokilinda. Moyo unalindwaje? Sasa hilo ni somo la siku nyingine, lakini vitu kadhaa vinaweza kukusaidia kulinda moyo. Moja, wingi wa neno ulilolijaza ndani yako. Kila wakati neno linapoingia ndani ya mtu linasababisha moyo ulindwe. Moyo neno linalinda moyo. Namba 2, maombi. Unapokaa mtu wa muda, unayekaa kwenye maombi kwa muda mrefu, moyo unalindwa. Namba 3, unapokuwa mtu wa ibada, moyo wako unalindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo unapoingia, neno linapoingia, ibada inapoingia, maombi yanapoingia. Kufunga kunalainisha moyo, kutoa kuwa moyo mgumu, moyo wa jiwe, na kuwa moyo laini. Ukiona moyo wako unaanza kuwa mgumu, anza kufunga, anza kufunga. Ukifunga moyo wako unakuwa nini? Unakuwa laini. Moyo unaanza kukaa sawa sawa. Kwa hiyo ukiona kuna shida katika moyo wako, funga. Hivi vitu vya kiroho, hizi nidhamu za kiroho, kwa maneno mengine ndio ninayozungumza. Ziko kimsingi, waga nafundisha ziko nyingi, lakini waga nafundisha 9. Ziko nidhamu 9 ambazo zikiwepo ndani ya mtu hizi zitaulinda moyo wako. Kwa hiyo anasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Angalia katika kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 26, Mithali 23:26 anasema hivi, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na nini? Na njia zangu. Kwa hiyo swala la kulinda linaanza na wewe mwenyewe, lazima utoe kwa Mungu ili Mungu. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kiongo kama moyo. Ni Yeremia 17 ile mstari wa 9 ndio anasemaje? Hebu angalia pale Yeremia 17 anasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na ndani yake kuna ugonjwa wa kuficha. Ni 17:9 eh? Au ni ngapi? Anasemaje pale? Yes, hii hapo 17:9. Sasa moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na ndani yake una ugonjwa wa kufisha. Ni nani anayeweza kujua? Kwa hiyo wakati mwingine moyo wako kuwa makini sana kuusikiliza. Moyo unaweza kukudanganya. Moyo kukudanganya, sisi tunapenda, sisi tunajali, sisi tuko vizuri. Moyo. Ila ulimi utakwambia ukweli. Wakati moyo unakudanganya, ulimi utakwambia ukweli. Ngoja niseme neno rahisi utanielewa. Umeshawahi kutendwa au kukwazika na mtu fulani, alafu ukasema nimemsamehe. Nimemsamehe. Umeshawahi kusikia hivyo? Mtu anasema nimemsamehe, alafu akikutana naye habari. Neno alisema amemsamehe, maneno yanatuambia hajasamehe. Habari. Au habari. Habari. Au anakuona kule. Moyo huwa unaamua action. Unaamua njia ya kuiendea. Moyo huwa unaamua. Unaweza ukamwona mtu ambaye hujamsamehe kule ukaamua, moyo ukakwambia pita huko, tujitenge naye. Kaa naye mbali. Moyo umefanyaje? Umeamua. Moyo. Moyo. Ukiwa peke yako na watu unaowapenda, unawazungumziaje waliokukwaza? Moyo, maneno yatatuambia ulisamehe, umeachilia au hujaachilia. Namchukia fulani, alafu kisha Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mume wangu nakupenda, nakupenda sana. Ukiwa saluni na wenzako umejiachia, huwa unazungumza nini kwa habari ya mume wako? Ndio inatuonyesha unampenda au umpende. Niko naye tu natafuta maisha. Ila ila huko ukiwa na jamaa unampiga magreen yote. Yani wewe mzuri jamani, bila wewe sijui ningekuwaje. Mwenzako huko kwa wenzako anakuambia anatafuta nini?
Maisha, yule sponsor tu. Ndivyo wanavyosema. Moyo. Moyo, kinywa kinakusaidia kuelezea kilichoko ndani ya nini? Ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inatuambia pia kuna aina mbili za mioyo. Aina mbili. Samahani. Kuna aina mbili za ulimi. Nisameheni tu. Kwa sababu ulimi na moyo yani vimekaribiana hivi. Sawa? Kuna aina mbili kuu za ulimi. Aina ya kwanza ya ulimi inaitwa ulimi mzuri, ambalo ni neno very relative. Lakini neno zuri ambalo ningeweza kuitumia, ulimi wenye hekima. Ulimi wenye hekima. Aina ya kwanza ya moyo ni ulimi wenye hekima au ulimi mzuri. Huu unaitwa ulimi safi, ulimi mzuri, ulimi mpole, something vyovyote utakavyotaka kuita, lakini unaitwaga tu ni ulimi wenye hekima. Aina ya kwanza ya ulimi. Angalia Mithali 15 mstari wa 4. Mithali sura ya 15 na mstari wa 4. Anatajaje pale? Anasema ulimi safi. Umeona hapo? Ulimi nini? Safi. Ni nini? Ni mti wa uzima. Bali ukorofi wa ulimi, sasa huo uovu, evil tongue, huvunja moyo. Kwa hiyo aina ya kwanza ya ulimi ni ulimi wa hekima au ulimi safi. Ulimi huu safi huwa unaponya, unajenga, unafariji, unafundisha, unaelekeza na mambo mengine yote yanayofanana na hayo. Tuko sawa? Aina ya pili ya ulimi unaitwa ulimi wa uovu. Ulimi wa uovu. Wakati mwingine unaitwa ulimi mkali, ulimi wenye hila pia ndio jina jingine. Hivyo unaitwa hivyo. Ulimi wa uovu, ulimi wenye hila, ulimi wote. Anasema hivi, wakati mwingine unaitwa ulimi mkorofi. Ila hapo, bali ulimi, ukorofi wa ulimi, yani ulimi mkorofi unavunja moyo. Angalia Zaburi ya 52 mstari wa 2 pia. Zaburi ya 52 mstari wa 2 anasemaje? 52:2. Ulimi wako watunga madhara kama wembe mkali. Unaitwa pia ulimi mkali, wembe mkali. Ewe mwenye hila, ulimi wenye hila. Hiyo ni aina ya pili ya ulimi. Kwa hiyo wa kwanza ni wenye hekima, wa pili ni ulimi mwovu au ulimi wenye hila, ulitakavyoutaja wenyewe, lakini ni ulimi wenye sifa. Kazi yake ulimi huu ndio ambao unafanyaga uongo, unatoa kashifa, unatoa uzushi, unatoa umbea, unafanya laana na kila kitu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa wapendwa wangu? Tuko sawa? Sasa nimalizie na kipengele hiki kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda. Sasa mmesikia nazungumza dhambi za ulimi, si ndio? Lakini wakati mwingine utakaposoma utagundua pia wanasema dhambi za maneno. Hebu sema pamoja nami, dhambi za ulimi, dhambi za maneno. Sema ukimaanisha tena dhambi za ulimi, dhambi za maneno. Hivi ni vitu viwili tofauti. Dhambi za ulimi ndiyo mama, sawa? Dhambi za maneno ni mtoto. Tumeelewana? Dhambi, huwezi ukafanya dhambi za maneno kama hujaanza kufanya kwanza dhambi ya ulimi. Kwa hiyo inaanza dhambi ya ulimi ndio inayokupelekea ufanye dhambi ya maneno. Kwa hiyo mama ni dhambi za ulimi, mtoto ni dhambi za maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dhambi za maneno, kama unaandika, ni matokeo ya dhambi za ulimi. Is a product of the sins of the tongue. Dhambi ya maneno ni matokeo ya dhambi ya ulimi. Tuko sawa? Namba 2, ulimi ni chombo, maneno ni bidhaa. Kwa mfano, hii chupa Ni chombo. Maji yaliyoko ndani ya chupa hii ni bidhaa. Kwa hiyo chupa, mfano huu nikiutumia, ni dhambi za ulimi. Maji ni dhambi za maneno. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu akikuuliza bidhaa ya dhambi za ulimi ni nini? Maneno. Kwa maneno mengine, mtu hawezi akafanya dhambi za maneno kama haijatanguliwa kwanza na dhambi ya ulimi. Ulimi unaanza kuharibika. Ulimi unaharibikaje? Hali ya moyo. Kwa hiyo hali ya moyo ikiharibika inapeleka ujumbe kwenye ulimi. Ulimi unatoa neno kulingana na hali ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ni chombo, maneno ni bidhaa inayotoka katika chombo hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, mtu mwenye dhambi ya ulimi ataweza kutoa maneno ya umbea. Mtu mwenye dhambi ya ulimi anaweza akatoa maneno ya kusengenya. Kwa hiyo dhambi ya ulimi anaweza akatoa dhambi ya maneno ya kusengenya. Dhambi ya ulimi anaweza akatoa dhambi ya maneno ya uongo. Dhambi ya ulimi anaweza akatoa dhambi ya maneno ya uzushi. Tuko sawa? Kwa hiyo mtu mwenye dhambi ya ulimi anaweza akatoa dhambi ya maneno ya hasira. Mtu mwenye dhambi ya maneno ya ulimi anaweza akatoa dhambi ya maneno ya udanganyifu. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa wapendwa wangu? Tuko sawa? Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha ya kwamba moyo wako unakuwa sawa. Sasa nitoe ulinganifu ili uweze kunielewa. Kwa mfano, dhambi ya ulimi, kama una jedwali unaweza ukachora jedwali lako hivi, ukachora jedwali alafu ukaligawanya katikati. Upande mmoja ukaandika dhambi za ulimi, alafu upande wa pili ukaandika dhambi ya maneno. Tuko sawa? Sasa dhambi za ulimi zinahusu matumizi mabaya ya ulimi kama chombo cha mawasiliano. Tuko sawa? Kwa hiyo upande mmoja dhambi za ulimi moja inahusu matumizi mabaya ya ulimi kama chombo cha mawasiliano. Wakati dhambi za maneno zinahusu maudhui au maneno mabaya yanayotamkwa. Nini kinatamkwa? Tuko sawa? Namba mbili, kwenye hiyo dhambi ya ulimi inazingatia tabia ya mtu katika kuzungumza. Kwa hiyo huyu mtu huwa ana tabia gani katika kuzungumza? Wakati dhambi ya maneno inazingatia kile kilichosemwa. Anasema nini? Huku ni tabia kwenye ulimi, kwenye dhambi ya maneno anachokisema. Huyu ni muongo, huwa ana tabia ya uongo. Ndio maana kamsema Pastor Dickson ni mzinzi. Amesema maneno Pastor Dickson nini? Kwa sababu waga anakuwaga na tabia nini? Ya uongo. Huyu ana tabia ya usingiziaji, dhambi ya ulimi. Ndio maana anaweza akatoa neno, nimemuona kabisa, kamchukua dada kambeba kwenye bodaboda, wameenda guest. Dhambi ya maneno. Tuko sawa? Dhambi za ulimi namba 3 ni dhana pana zaidi ambayo inabeba dhambi za maono, kwa dhambi za maneno. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi, dhambi ya ulimi ni mama wa dhambi ya maneno. Haiwezekani pakawa na dhambi ya maneno kama hakuna dhambi ya ulimi. Wakati dhambi za maneno ni sehemu ya dhambi za ulimi. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Mfano wa dhambi za ulimi ni umbea, uchonganishi, maneno mengi yasiyokuwa na hekima. Haya yanaitwaga maneno ya mizaa. Zaburi ipo nzima imeandikwa kwa ajili ya maneno haya, Zaburi ya kwanza. Uchochezi, Ugombanishi na vitu kama hivyo. Hizo ni dhambi za ulimi. Umbea, uchongezi au uchonganishi, maneno mengi yasiyokuwa na hekima, yani kwa maneno mengine ongeza tukaandika neno moja, mizaha, uchochezi, ugombanishi baina ya watu, mtu anagombanisha. Wakati mifano ya dhambi za maneno ni uongo. Uongo. Kwa sababu mtu ana dhambi ya uchonganishi, anaweza akasema uongo. Kwa hiyo uongo. Matusi. Ulishawahi kusikia mtu hawezi akakaa dakika moja bila kutukana? Matusi, tusi tu linatoka mdomoni. Ni kwa sababu ana tatizo ya dhambi ya ulimi, ndio maana anaweza akatukana. Anaweza akatoa laana mbalimbali. Unasikia tu mtu kazi yake ni kukasa. Hatafanikiwa, hatafanikiwa, analaani tu. Kwa sababu ana dhambi ya maneno inamtesa. Lakini ndani yake ana kejeli. Kejeli ni mfano wa dhambi ya maneno. Ana kashfa, kashfa. Ana maneno ya kukufuru, blasphemy. Hizi ni miongoni tu. Sasa Jumapili ijayo nitaenda kwa kina kufundisha hizi dhambi za maneno ni zipi na tunamaanisha nini. Unaposema umbea maana yake ni nini? Usengenyaji maana yake ni nini? Bwana asifiwe. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Wangapi mnanipenda bado? Wangapi wananichukia? Wanasema kuanzia leo huyu mchungaji mimi namchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Funika macho yako. Sema Bwana Yesu, kama kuna neno lolote ovu ndani yangu ambalo Bwana linakuwa sababu ya kunifanya mimi nikae mbali nawe, kama kuna dhambi za ulimi au dhambi za maneno ambazo nimeshindwa kuziacha, Mungu wangu nisaidie nipate kuziacha katika jina la Yesu. Inua sauti yako. Unajua maeneo na maeneo mbalimbali ambayo unatakiwa kuyashughulikia. Umejua hakunaga uongo unaosikika mahali ambao haujaanzia kwako. Mwambie tu Bwana, na tunataka tushiriki meza ya Bwana kwa pamoja, na kabla tujashiriki meza ya Bwana kwa pamoja ni lazima utengeneze. Kuna dhambi yoyote unaisikia ndani yako ya maneno, kuna mahali popote ulimsemea vibaya mtu fulani, ulimzungumzia vibaya, ukamtukana, ukaanzisha maneno ya uzushi na umbea, ulileta maneno ya kukashifu katika jina la Yesu Kristo. Wakati wanatuandalia meza ya Bwana, fungua tu moyo wako, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akusafishe, mwambie Bwana akusafishe, mwambie Bwana akusafishe, mwambie Bwana akusafishe. Wakati wanatuandalia meza ya Bwana, tafadhali mwambie tu Bwana akusafishe, mwambie Bwana akutenge na hicho ambacho kimeinuka ndani yako. Kila hali yoyote ambayo inainuka ndani yako ambayo imekuwa kwazo katika maisha yako, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, hii nataka kuiacha, hiki hakitanitesa. Mwambie tu Bwana, hiki hakitanitesa, hiki nataka kukiacha katika jina la Yesu Kristo. Mwezi huu wa sita unapoisha ni mwisho, kwa sababu kimesemwa, kwa sababu kimekuwa addressed. Bwana Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana, nisaidie Mungu wangu. Nisaidie Bwana, nisaidie Mungu wangu. Nisaidie Bwana, nisaidie Mungu wangu. Mwambie tu Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Mwambie tu Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Mwambie tu Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Mwambie tu Bwana akusaidie. Mwambie tu Bwana akusaidie. Mwambie tu Mungu akusaidie. Mwambie tu Bwana akusaidie. Kama kuna kitu ambacho unajua hiki kimekuwa sababu ya kunizuia mimi kwenda mahali ambapo Mungu anataka nipate kwenda. Nimekuwa mbea, nimekuwa mzushi, nimekuwa naleta faraka, nimekuwa mtu wa matusi. Siwezi kusema neno zuri bila kutukana, bila kuleta uharibifu. Mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana, mwambie tu Bwana akusafishe, akuoshe. Mwambie tu Bwana akutengeneze, alitoe ndani ya moyo wako. Mwambie tu Bwana, mwambie Bwana niondolee jambo hili. Mwambie Bwana niondolee jambo hili. Mwambie Bwana niondolee tu jambo hili. Mwambie tu Bwana niondolee tu jambo hili. Mwambie tu Bwana akuondolee hilo jambo katika jina la Yesu. Mwambie safisha uovu huu, ondoa dhambi hii, ondoa makosa haya katika jina la Yesu Kristo. Bwana nitakase, Mungu nioshe katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa unanitakasa. Asante Bwana kwa kuwa unaniosha.
katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akutakase, mwambie Bwana akuoshe, mwambie Bwana akusafishe, mwambie niondolee uovu huu, niondolee makosa haya Baba, niondolee. Sitaki kushiriki meza hii ya Bwana ya mwezi huu kabla Bwana hujanisaidia. Rekemanda rabo shata. Mungu, nimekuwa mtu wa kujionyesha, nimekuwa mtu wa majivuno, nimekuwa mtu wa majigambo, nimekuwa mtu mchonganishi, nimevunja mahusiano ya watu, nimeharibu maisha ya watu. Bwana Mungu nisaidie, niache tabia hii Bwana, katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, siku hii ya leo ninaposogelea meza hii takatifu, nisaidie, ondoa dhambi hii, ondoa makosa haya. Roho Mtakatifu, meza, kula dhambi hii, kula makosa haya, yaondoe ndani yangu katika jina la Yesu. Meza Bwana, meza Bwana, katika jina la Yesu. Omba tu mbele za Bwana, omba tu mbele za Bwana, mwambie tu Mungu akusaidie, mwambie tu Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Nasema Mungu akusaidie. Nasema Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Nasema tu Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Nasema tu Mungu akusaidie. Nasema mwili wa Kristo na damu ya Kristo vikatakase ndani yako, vikakuoshe na kukuondolea kosa hili na dhambi hii. Mwezi huu ukapone. Kuanzia leo wewe sio mbea. Kuanzia leo wewe sio mchonganishi. Kuanzia leo wewe sio mfitinishi. Kuanzia leo wewe sio mzushi. Pona dhambi hii, pona makosa haya, pona uovu huu katika jina la Yesu. Bwana asante, katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Daima milele kuishi sifa milele. Roho Mtakatifu, chukua nafasi ndani ya mioyo ya watoto wako. Ponya walio wagonjwa saa hii katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza kokote zilikozoshika maisha ya watoto wao, naziamuru saa hii kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa, nguvu za mapepo, uwezo wa giza, achia maisha haya. Natamka kila kifungo chochote kile kwenye maisha haya, get loose today in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, kila roho, kila mapepo, kila nguvu za giza, get loose right now in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila ndoto mbaya, kila majini, kila mapepo, roho za kifamilia, roho zinazofuatilia maisha haya, get loose now, get loose, loose now in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila roho zilizokuwekea mipaka, nasema na kila mpaka wowote, mpaka kwenye biashara, mpaka kwenye kazi, mpaka kwenye mahusiano, mpaka kwenye maisha ya kiroho, kokote palipo na mpaka, saa hii natamka katika jina la Yesu, get loose in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila ndoto chafu zinazokuvamia usiku, kila tabia chafu inayoshika maisha yako, chochote kile ambacho kimetesa mwili wako, kila addiction, addiction za pombe, za pornografia, za masturbation, roho za majini mahaba, saa hii I command you, loose, loose now, loose, loose now, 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 get loose in the name of Jesus. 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 Kila magonjwa, magonjwa ya kifamilia, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kuambukiza, natamka saa hii, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu, achia, achia leo, achia, achia leo, achia, achia leo. Loose, loose, loose now, loose, loose now. In the name of Jesus. Nasema kila pepo na kila nguvu ya giza iliyoshika maisha yako, na iamuru saa hii ipige kelele na kukuachia, ipige kelele na kuachia. Kila vidonda vya tumbo achia saa hii. Chochote kilichoshika mfumo wako wa chakula achia saa hii, achia saa hii. Magonjwa ya damu achia saa hii, achia saa hii.
Achia. Kwa jina. Achia.
Magonjwa katika mfumo wa hewa achia saa hii, achia saa hii.
Kwa jina la Yesu. Achia. Achia.
Loose, loose now.
Achia. Achia. Jesus. Shut.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
You are totally free.
Umefunguliwa.
Nasema you are totally free.
Umefunguliwa.
Kila maluelue, sauti katika masikio, sauti katika kichwa, macho yako, vitu vilivyoshika macho yako, chochote kilichoshika macho yako, maluelue katika macho, katika jina la Yesu, upofu katika macho, natamka saa hii unakuachia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Umefunguliwa. Kwa jina la Yesu. Umefunguliwa. Kwa jina la Yesu. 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 Unaachia.
Roho za kuwashwa katika ngozi, roho za kuwashwa katika mwili, bleed isiyokoma, nasema bleed isiyokoma, siku zako zisizokoma, loose now, loose, loose now, loose, loose now, in the name of Jesus.
Unaachia. Unaachia. Kwa jina la Yesu. Unaachia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Kwa jina la Yesu.
You are totally free. You are totally free.
Umefunguliwa. Umefunguliwa.
Roho za madeni, nasema roho ya madeni, nasema roho ya madeni iliyoshika mikono yako, naitamkia saa hii, roho ya madeni, roho ya madeni, roho ya kukopa iliyoshika mikono yako, loose now, loose, loose.
Umefunguliwa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa. Roho ya madeni. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Achia. Achia.
Roho ya kupoteza, achia saa hii, loose now, loose now, loose now, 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 in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Achia. Achia sasa. Achia. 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 Sasa. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho ya hasara, roho ya hasara, achia saa hii, achia saa hii.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Achia.
Kukwama katika biashara, kukwama katika huduma, achia saa hii, achia saa hii, achia saa hii.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia. Achia. Achia.
Mapepo yoyote yaliyotumwa na kuelekezwa kwenye maisha yako, achia leo, achia leo, achia, achia leo kwa jina la Yesu.
Achia. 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 Kwa jina la Yesu. Achia leo. Achia leo. Achia. Achia. Kwa jina la Yesu. Jesus.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Mashemasi wasaidie wale wanahitaji kusaidiwa.
Jesus.
Nguvu ya Mungu iko hapa. My Lord, my God.
Kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
You are totally free.
Umefunguliwa.
Namuona kuna mtu ana uvimbe sasa hivi unayeyuka.
Yes.
Kuna mtu uliambiwa una kansa, sasa hivi inakwisha.
Kwa jina la Yesu.
Nasema inayeyuka.
Inayeyuka.
Nasema inayeyuka.
Inayeyuka.
If you believe, amini pamoja nami.
Kwa jina la Yesu. Amini.
Kansa, uvimbe, kansa ya damu, kansa ya kizazi, kansa ya mapafu inayeyuka saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Inayeyuka. Unayeyuka. Inayeyuka. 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 Saa hii. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Uvimbe unaachia.
Unayeyuka. Unaachia.
Utasa, umeambiwa uwezi ukazaa, unazaa, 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 unashika mimba kwa jina la Yesu.
Unaachia. Yes, Lord. Unazaa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
You are totally free
Umefunguliwa moja kwa moja
from this wonderful service
katika hii ibada ya ajabu,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina. Yes, Lord.
Kuna mtu anamwamini Mungu kwa ajili ya jambo kazini kwake.
Yes.
Ameliomba na kuliomba na limezuiliwa. Mungu ananiambia June ndio mwezi wako wa mwisho.
Oh my Lord, my God.
Amen.
Kama ni promotion upokee.
Pokea.
Kama ni malipo yako upokee.
Pokea.
Kama ni madai yako upokee.
Pokea.
Natamka unapokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila kilichochelewa kinakuja katika maisha yako.
Kila pokea. Kwa jina la Yesu.
Mume anakuja, mtoto anakuja, mke anakuja kwa jina la Yesu.
Napokea. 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 Kwa jina la Yesu. Jesus.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Muda sio rafiki sana kwangu. Kama una sadaka kimbia hapa mbele.
Jesus.
Umekuja na sadaka ya fungu la 10, sogea hapa mbele. Shika sadaka yako, kimbia hapa mbele. Kimbia tu hapa mbele. Umekuja na sadaka ya fungu la 10 tafadhali. Umekuja na matoleo mengine yaandae, kimbia hapa mbele. Muda sio rafiki sana kwangu. My Lord, my God, kwa sababu saa 9:30 tuna ibada hapa. My Lord, my Lord, my Lord, my Lord, my Lord. Makashatarabose mekesete kokorianda rabasaka yakasata ramanda rabose mekesete kokorianda rabasata. Ukifika hapa omba tu, unajua nini unahitaji kwenye kazi, unajua nini unahitaji kwenye biashara. Just pray, pray right now. Omba tu, omba tu saizi. Unajua biashara yako inahitaji nini, kazi yako inahitaji nini, ni mahali gani unahitaji Mungu aingilie kati. Naona malaika wa finance, naona malaika wa fedha tayari wako hapa katika madhabahu hii. Malaika wa fedha wamebeba parcel za mtu, wamebeba promotion ya mtu, wamebeba ongezeko la mtu, wamebeba nguvu ya uwezesho ya mtu. Nasema malaika wa uweza, malaika wa fedha, malaika wa fedha, na watuma malaika wa fedha watembee katika kanisa hili na mahali popote ambapo mtu huyu amefungwa, malaika wa fedha anatuma kufungua. Milango inafunguka, milango yako inafunguka kwa jina la Yesu. The angel of finance, malaika anayeleta wateja, malaika anayeleta wateja, na watuma sasa hivi kwenye biashara yako, na watuma sasa hivi kwenye ofisi yako, na watuma sasa hivi kwenye chumba cha maamuzi, na watuma sasa hivi, na watuma sasa hivi kwa ajili ya uhamisho wako, na watuma sasa hivi kwa ajili ya ombi lako la kazi, na watuma sasa hivi kwa ajili ya mtaji wako, na watuma sasa hivi. Malaika wa fedha wanaenda saa hii, wanaenda saa hii. In the name of Jesus. Baba, asante. Mikono hii haitafungwa tena. Mikono hii haitakuwa maskini. Nasema kila roho za umaskini that has been hunting your family, roho za umaskini ambazo zimefuatilia familia yenu, nasema leo ni mwisho. Kila umaskini ulioshika familia yenu, roho za ufukara zilizo katika familia yenu, leo hii ni mwisho katika jina la Yesu Kristo. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Umebarikiwa katika jina la Yesu.